Waislamu takbiri. Hebu Waislamu kono juu.
Allahu Akbar.
Masha, namuona pasta leo, pasta ameng'ara. Ah, pasta unapendeza kweli kweli. Pasta, habari? Tusalimiane kidogo pasta, nampenda sana Kislimu, namuita Yusufu. Eh, utaniita James. Asante. Naomba kiti moja pasta, keti kwanza. Ndio weka tu ndugu yangu, kaa chini. Pasta pate kiti. Naomba kiti moja kama kuna kijana amekalia kiti tafadhali. Pate kiti pasta, sikie raha. Pasta karibu. Ah, asante naona. Pasta karibu. Unajua pasta mimi nampenda kitu kimoja, si mbishi, alafu ni mtu anaelewa. Huwezi kumuona akiwa kwenye meza anajaribu, yani hakuna mtu anajua zaidi ya mwingine hapa. Sasa nataka nijibu swali nikae chini. Mwenyekiti achukue swali lingine kwa maana naona ameelewa. Hebu mpatie kwanza huyo. Kwa Qur'ani sura ya 471 nisomee aya ya mwisho.
Safi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema, enyi watu wa kitabu, msipinduke mipaka katika dini yenu,
Ndiyo. Enyi watu wa kitabu, ndiyo, msipindukie mpaka katika dini yenu, si dini ya Mungu, dini yenu nyinyi. Endelea.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo ya kweli.
Ndiyo. Ila yaani msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ile ya kweli. Endelea.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume,
Ndiyo. Masihi mtoto wa Mariamu anaitwa bin Mariam kwa kuwa hana baba, akaitwa bin Mariam, mtoto wa Mariam. Endelea.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Kwanza Nabii Isa ni mtume Mwenyezi Mungu.
na ni kiumbe
Ndiyo.
aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Mpe. Na Yesu ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko la nani?
Mwenyezi Mungu.
Akaambia Mariamu zaa, Mariamu akapata mimba. Kweli si kweli?
Kweli.
Asante sana, mpatie huyo amalize.
Swali kwako.
alilompelekea Mariam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Na roho ya Yesu ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kama roho
Acha nimalizie nisikukate. Inasema kama ya mtu mwingine.
yaani roho ya Yesu ilitoka kwa Mwenyezi Mungu kama roho nyingi. Salamu alaykum.
Lakini swali kwako vile mnavyo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msomaji chukua maiki. Swali moja moja, mpe pasta.
Mchungaji.
Ah, mchungaji, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Awe pia naye.
Wasemaje Hussein?
Ungempa huyo bwana asione amedhulumika.
Haya, mwenyekiti ashasema, peana huko maiki. Ndugu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Yes. Nawe pia.
Sasa sitaki watu waone ni kama tunakuonea.
Sawa.
Jana tuliongea muje tuongee kuhusiana na ipi dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu kati ya Uislamu na dini gani?
Na Ukristo.
Very good. Nadhani Waislamu upande wao hiyo mada walisimamisha vizuri. Wewe umechelewa, dakika zako ziliisha ukiwa umekaa huko ukirudirudi na kurukaruka. Sasa uliza swali kwa mada ya siku ya leo, uliza swali, dakika 2 kuuliza swali.
Sasa kabla niulize swali,
Uko na swali? Hauna swali?
nina swali.
Uliza swali, dakika 2 nakupa.
Mnasema kwamba dini ya Kiislamu ama Islamic religion ilikuwa na akina Abraham na ikakuja mpaka leo.
Yuko wapi Omar?
Tunapata kwamba dini ya Kiislamu ilikuja 7th century after Jesus.
Aha.
Abraham existed 2000 years before Christ came. Abraham alikuwa Hebrew, na in Hebrew wanafanya nini inaitwa Judaism.
Hebu tuwekee swali mara moja.
Unaelewa? Sasa swali ni kwamba kati ya Kiislamu ama Kiukristo, jinsi mlivyosema, gani ilikuwa ya kwanza?
Omar.
Na kama ilikuwa ya kwanza, Abraham ambaye mnasema alikuwa Muislamu, nitolee proof kwa Biblia ya kwamba Abraham alikuwa Muislamu. Ndio, toa proof.
Takbir Waislamu. Omar, nyoosha mtu.
Umesema utolewe nini?
Nitolewe proof from the Bible ya kwamba Abraham was an Islam ama was a Muslim.
Yeah. Was an Islam. Okay, mpe huyo.
Yes.
17:3.
Hata kwa historia tu kama iko.
Hapo tunatumia Qur'ani.
Na vitabu viongezeke, Implemata African Bible.
Vitabu ziongezeke hapo.
Meza ipendeze.
Meza ipendeze, Mlimata African Bible. Sabi.
Kwanza Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa nimesahau kuamkua. Hiyo ndio salamu ya manabii na ambayo pia hata Ibrahimu alisalimiwa na malaika. Mwalimu wangu, upo?
Naam, nipo.
Haya, 17:3.
17:3 Mwanzo.
Safi.
Nasema Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Ndio. Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Mungu akamwambia.
Ndio. Safi. Hebu angalia ndugu yangu hapa. Biblia imesema Abrahamu akaanguka kifudifudi. Twende vitu.
Mungu akamwambia,
Ndio. Huyu ni Ibrahimu. Kwa hivyo Ibrahimu anasujudu. Mungu akamwambia nini? Ndio.
Hili ndilo agano langu ambalo nitafanya nawe, utakuwa baba wa mataifa mengi,
Ndio. Safi. Utakuwa baba wa mataifa mengi. Twende.
wala jina lako
Sikiliza ndugu yangu, wala jina lako.
hutaitwa tena Abrahamu.
Wangapi wanaitwa Ibrahimu? Si ni Wakristo? Abrahamu ni wagani wanaitwa hivyo? Mpe mic. Nani wanaitwa hivyo?
Abrahamu ni jina tu, lakini hiyo si hoja. Hoja ni kwamba Abrahamu alikuwa Muislamu ama hakuwa Muislamu. That's the point. Toa kwa Biblia.
The point is, hapa Mungu anaongea na Ibrahimu. Anamwambia jina lako hutaitwa Abrahamu bali utaitwa Ibrahimu. Kina nani wanaitwa Abrahamu? Wakristo, Waislamu?
Jina ni jina tu aki. Ndugu yangu.
Ah, sikia huyu.
Jina ni jina.
Ati jina ni jina.
As long as inakupendeza unaweza
Mpe. Umesema jina ni jina. Mungu anambadilishia jina. So twende mwalimu.
Lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Ndio. Hey. Nini? Kumbe Mungu anambadilishia jina, anamuita nani?
Ibrahimu badala ya Abrahamu.
Badala ya Abrahamu. Kwa hivyo Waislamu wanaitwa Ibrahim, sio Abrahamu.
Ibrahimu.
Pointi ya kwanza hiyo. Pointi ya pili akasema Ibrahimu sio Muislamu. Qurani 3, Qurani ngapi hiyo mwalimu wangu?
367.
67. Soma.
Safi.
Hey, Ibrahimu alikuwa Muislamu ndugu yangu.
Tatu sitini na saba. Wacha nikukamatie 367 Qurani.
367. Safi.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasema
Ndio.
wacheni makelele moja moja baada ya mwingine.
Changamka.
Safi, nasema Ibrahimu hakuwa Myahudi
Ndio. Sikiliza ndugu yangu, Ibrahimu hakuwa Myahudi Ndio.
wala Mkristo,
Kwa hivyo Ibrahimu hakuwa Mkristo wala Myahudi, bali alikuwa nani?
lakini alikuwa mwongofu Muislamu.
Hey, ndio. Rudia tena.
Alikuwa mwongofu Muislamu.
Nani? Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa Muislamu.
Muislamu.
Kwanza Ibrahimu alikuwa imamu, hujui 16 120 Qurani.
16:120 Qurani.
Ibrahimu alikuwa imamu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende vitu mwalimu.
Safi, 16:120.
Hey.
Haya, 16:120. Wacha nikukamatie 16:120 Qurani. Bismillahirrahmanirrahim.
Changamka, changamka.
Safi, nasema hakika Ibrahimu alikuwa imamu mfano mzuri
Ndio. Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa
muimamu.
Ndugu yetu anaenda story bana.
Nakusikia vizuri sana.
Mimi narudisha mic kwa chairman.
Ni vizuri sana, anatuonesha yuko busy, na mtu akiwa busy unapatia ule hayuko busy, patia Pastor Mike.
Peace.
Hatutaki kupoteza wakati wa Islamu.
Amen.
Pastor
Bwana awe nanyi.
Yuko na sisi kila
Muko na nyinyi.
Ako
Bwana Yesu asifiwe wa Kristo kama ako karibu.
Haya, hakuna umesikia.
Sisi kuna kitu moja iko hapa hivi.
Pastor.
Sisi si unaona mimi hakuna mtu yetu hata mmoja amesimama pale.
Wapi hapa?
Na wakati tunataka kushikilia ukweli kufuatilia, mnaanza kutupea mambo mingi.
Pastor.
Ile swali ya huyu hakuna.
Hebu Pastor, Kidogo, kidogo tu, kidogo kidogo tu, kuna kitu umelalamika.
Ngoja mwenyekiti, mwenyekiti nisaidie tu tafadhali. Tafadhali, tafadhali mwenyekiti.
Haya, ongea. Haya, ongea.
Tunataka hapa situwe huru kuongea kwa hapa, kwa sababu hii ni mada ya kujua kwamba Mungu, yani Ibrahimu alikuwa kwa Muislamu, hakuwa Muislamu na hamjapata pale. Na mimi sina mambo mengine, nitawaachilia tu na vijana watafanya mambo.
Haya, asante Pastor. Asante.
Na nataka nisomee kitabu moja hapa hivi na nitasomea tu, nisaidie nisomee.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo Pastor.
Nataka tu nisomee mwenyekiti.
Kidogo utasomewa, kidogo.
Mwenyekiti unisaidie.
Ndio nataka kukusaidia, sio nyamaze basi.
Sitaongea mwenyekiti tena.
Nataka nikusaidie.
Mimi nitanyamaza na nitawacha vijana wanyoroze nyinyi simaji sana.
Haya, nyamaza basi nikwambie. Hebu nisikilize. Chukua maiki tu Pastor. Kuna kitu umelalamika. Mimi kama mwenyekiti napenda kuwa mwadilifu. Jana wewe ulikuwa tukaongea na ule aitwa nani?
Amen.
Shatan sijui aitwa Shatan, sawa.
Shatan.
Yuko pale. Unaona sasa hivi anakuja. Sasa ndio anakuja, sawa.
Ako anakuja kunyoroshana sana sana.
Hakuna shida. Amekuja saa hii na tuliongea saa 10 tuwe hapa. Sisi Waislamu tumekuja tukapiga mada yetu kwa dakika zetu 20, kuangalia kulia kushoto, hatuoni Wakristo.
20.
Nani mwenye makosa hapo? Ni sisi ama ni wao wamechelewa?
Ni sisi.
Very good. Unaona? Pastor mtu mzuri. Nyinyi ndio mmechelewa. Sasa ili niwe mwadilifu, kuna aya ulikuwa unataka usomewe. Aya pia tie mwalimu akusomee.
Nataka nisomee Mathayo 6.
Mathayo 6
6 hapo, unisomee Mathayo 6 mstari wa kwanza, mstari wa kwanza hapo.
6 ngapi? Mstari wa kwanza. Haya, msomee. Msomaji amechoma, najua kweli.
Najua kweli hapa.
Naona.
Safi, nasema Mathayo 6.
Na haya.
Mathayo 6.
Songea tu pastor, songea tu karibu na nini ndio angalau uone maandiko yakisomwa.
Safi, nasema
Ni kijana mdogo anaweza teleza.
Mathayo 6:1.
Inasemaje?
Nasema angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu
Ehe. Angalieni. Ehe. Haya, mpe Pastor Mike. Sawa.
Amen.
Ulikuwa unatufundisha nini?
Nilikuwa nawafunza, angalieni muione, msifanye wema wenu mbele za watu, ili sudi watu wasije kuwatazama nyinyi na kuwainua.
Naam.
Kwa sababu mada yenye tunaona hapa hivi, kuna wenye wanaongea sana na kuangalia zingine, na kuna wengi ambao wamedanganywa sana, wamekaa kusikiza hawa peke yao.
Haya, asante.
Na Mungu awabariki sana.
Haya, asante. Jetan. Wewe Jetan, usiende. Kuja court. Court, hiyo hatuwezi kubali. Uende aje Jatan?
bila hata kusalimia.
Wewe bila kutusalimia.
Yeah.
Jatan, hebu chukua mic upande huu.
Shetani ukuja hapa. Kwa nini anafika kuchelewa? Tena anaenda bila kutusalimia.
Kiti kimoja. Mpe Jatan mic.
Shetani.
Aya, mpe Jatani mic. Jatan, leo walimu wangu wamenitetesha, wameniita kando, wakaniambia mwenyekiti ni aje bwana.
Haya.
Kwa nini utuangushe hivyo? Huyu Jatan asiende. Alikuwa ameahidi jana anataka dakika ngapi? 5, sio 20. Lakini sasa hakuna masaa, tumpe ngapi? 10. Inatakana tuwape Wakristo dakika 10 mujitetee. Alafu baada ya dakika 10 Muislamu naye asimame. Muislamu ni kujitetea ama ni kunyoosha? Sio? Waislamu waje wafanye nini? Haya. Jatan, are you ready?
Niko ready.
Uko tayari? Uko ready? Mada ya leo
Usinipatie mada juu tuliagiana jana, nasema.
dini ya haki ndio ipo.
Angalia, jana tuliagiana na yeye venye tulipatana jioni hapa. So asilete maneno yake.
Mwalimu wa Kiislamu nadhani tuko tayari.
Mimi si TV unanipeleka peleka hivi.
Wewe piga mada ambayo unataka, sisi tuko tayari siku zote.
Sawa.
Mimi kenye nataka kuongelelea ni mada ya jana mwenye brother yangu alisema jana, Kevin alisema kati Yesu wa Biblia na Yesu wa Quran ni mtu mmoja, ama aliuliza swali kama hiyo. Sasa nataka kuongelelea mada leo. Nataka kuanzia na Biblia kidogo, alafu nimpatie Sheikh anijibie swali moja niende zangu. Sawa. Naweza nifungia Biblia kuhusu Yesu wa Biblia. Nataka kuongea kuhusu Yesu wa Biblia specifically. Nataka unisomee hapo Isaiah chapter 7 verse 14.
Isaiah chapter 7.
Mwalimu wako anaweza nisomea, haina shida.
Isaiah 7:14 inasema hivi, eh? Therefore the Lord himself will give you
Baada yangu nataka huyo aingie.
Therefore the Lord himself will give you a sign. The virgin will conceive and give birth to a son and will call him Emmanuel.
Therefore the Lord himself will give you a sign, and a virgin will have a son, and you will name him Emmanuel.
Emmanuel.
Sawa, soma Matthew 1:23.
Mathayo 1:23
Mimi nataka tu kufunza Biblia, wao wachanganye, wao wapoteze. Na jehanamu mtaenda.
Sawa, inasema hivi: The virgin will conceive and give birth to a son, and they will call him Emmanuel.
Soma verse 22 hapo juu.
Verse 22 inasema, all this took place to fulfill.
Kidogo kidogo Kevin.
Yes.
All this take place. Hizi zote Fanyika kwa sababu ya to fulfill
To fulfill what Lord had said through the prophet.
Whatever the Lord, the God of Israel, Yahweh, the God of Moses, the God of Abraham, the God of Isaac, whatever he says to be fulfilled. Aliongea 700 years. The book of Isaiah was written 700 years baada ya before hiyo wakati mahali haikuandikwa. Sasa akasema baada ya miaka 7 ile kitu Mungu alisema, because God is faithful. Whatever he says he will fulfill it. Akasema na ikakuja kutendeka. Matthew chapter 1 verse 23 nasema, then the days came, the virgin had a son and they named him Jesus, Emmanuel, which Means God with us.
Emmanuel.
Sawa, nisomee Mika. Hiyo ni kutabiriwa tena mtoto akazaliwa. That's automatic. Nisomee Mika. Mika chapter 5 verse 2.
Mika chapter 5 verse 2. Mika chapter 5 verse 2 says, "But you, Bethlehem Ephrathah, though you are small among the clans of Judah, out of you will come for me one who will be ruler over Israel, whose origins are from of old, from ancient times."
Umesikia mahali inaitwaje? Bethlehem. Sawa?
Yes.
Twende Luka mahali jana brother yangu alisoma, ule sheka kwa the confused guy. Nisomee.
Luka.
I'm sorry.
Luka ngapi?
Luka chapter 2 verse 4.
Luka chapter 2 verse 4 inasema, Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Yudea mpaka katika mji wa Daudi uitwao Bethlehemu.
Hapo kidogo. Mji wa kwanza wenye Mungu alisema ni gani katika Mika? Bethlehem.
Bethlehem, ehe.
Hapo sasa ndo mahali Yesu
akazaliwa.
Mji inaitwa aje?
Bethlehemu.
Mambo na Maka hakuna, mambo na kule hakuna vitu kama hizo. It is called Bethlehem.
Bethlehem.
The city of David. That's what the Bible says. Biblia inasema hivyo. Sasa tumeipata mahali amezaliwa. Sawa?
Yes.
Mahali amezaliwa. Kitu kingine nataka kusema, Mariamu na Yusufu ni descendant wa kina nani? Tuome hapo Matthew
Mathayo.
Chapter 1. Anzia hapo 17 ama 20. Panda panda juu.
Mathayo wa kwanza 17, sura ya kwanza 17 inasema hivi.
Anzia moja.
Nianzie moja. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi,
The genealogy of Jesus Christ, the son of David,
mwana wa Abrahamu.
Mwana wa Abrahamu.
Abrahamu alimzaa Isaka.
Aha, acha hapo. Twende hapo 17. 20.
17 inasema, basi vizazi vyote tangu Abrahamu hadi Daudi na vizazi 14, na tangu Daudi hadi ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli hadi Kristo ni vizazi 14.
Soma 21 hapo.
21 inasema hivi, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Biblia imeongelea mambo Yesu kuzaliwa, mahali amezaliwa, the prophecy that been fulfilled.
Yes.
Imeongelelea. Na Mariamu mama yake wameongelelea.
Yes.
Niko na swali yangu ni conclude hapa, sina time mingi. Swali yangu Sheikh atakuja kujibu na ajibu hii. Mariamu, so actually Luke.
Luka.
Luke chapter 1.
Luka chapter 1 mstari wa Luke chapter 1
Verse 29, anzia verse 28.
Luke chapter 9 verse 28 inasema
No, Luke chapter 1 verse 28 29.
28 29 inasema, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume, na jina lake utamuita Yesu.
Kanyaga mpaka 35, kanyaga mpaka 35, kanyaga mpaka 35.
Jina lake utamuita Yesu.
Na kuna mwalimu kidogo mwalimu.
Huyo
Kuna mwalimu aliongea jana uongo. Jina Yesu, this is a English word. In Hebrew, the word Jesus means Yeshua.
Yeshua. Yes.
In Greek, Ndio inatranslatiwa. So maneno ya kusema oh I ndo nini? My friend, usilete vitu zako.
Sawa. Sawa, namalizia.
Kama utasoma utasoma baadaye.
Inaendelea ikisema hivi, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu
Aha. Hapo hapo hapo, 35. And he will be called the Son of the Most High.
mwana wa aliye juu.
Sawa kidogo hapo. Na Yesu wa Biblia haitwi Yesu mwana wa Mariamu, anaitwa Yesu mwana wa Mungu, the Son of the Most High.
Yesu mwana wa Mungu. Yes. Yes. Amen.
His name is the Son of the Most High. Na mwenye alisema hii ni Angel Jibril. Na mimi nataka kusema Angel Jibril is a true angel of God.
Yes.
Na kama Qur'an inasema amerudi tena akasema ati Angel Jibril ni akakuja kusema ati yeye ni mwana wa Mariamu.
Aha.
Tutakuja kuona. Wacha nimalizie na swali yangu. Tumelainisha kidogo, nataka kusema swali yangu. Biblia time utanishikia. Angalia.
Bado.
Biblia inasema Yusufu who was pledged to be married to Mariam alikuwa descendant wa David, na haikutaja mambo na dada kaka wa Mariamu.
Yes. Ehe. Yes.
Mimi swali yangu ni ya jana tu.
Ehe.
Leo katika Biblia, sitaki Quran, katika Biblia mwalimu wa Islamu akuja niambie sura moja chapter moja ama verse moja ya Biblia yenye inasema mama wa Mariamu, mama wa Yesu Mariamu ni dada wa Haruni.
Yes. Ehe. Alikuwa dada ya Aroni.
Hiyo tu.
Atoe hiyo.
Haya, usiende wewe, nisomee Mithali 17:18. Wewe. Haya, Mithali 18:17.
Methali 18:17 inasema hivi, ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki.
Na inasemaje? Ajiteteaye. Yaani jamaa amekuja hapa ni mateta tu. Yeah. Ana facts. Endelea.
That's a fact. Lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Lakini jirani yake huja na kufanya nini?
Kumchunguza.
Ah, jirani njoo umchunguze. Lakini kabla hajamchunguza, mwalimu njoo tu karibu. Aya, Sheikh njoo.
Ajibu swali yangu. Nataka kwenda ajibu swali yangu.
Hakuna haraka, no hurry in Africa.
Ajibu swali yangu.
No, no hurry in Isiolo. Aya, hebu uliza swali lako, usiseme tumekuonea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni Muislamu naitwa Osman. Ningependa kuuliza swali. Na hayo swali ni swali tatu peke yake. Naomba hao walimu wangu wa Kristo wanisikize, kwa maana mimi ningependelea hiyo swali tatu nijibiwe na walimu wa Kristo kwanza, na pili nijibiwe na walimu wa Waislamu. Na si ati mimi sijui hiyo jawabu, na najua jawabu, na lengo la kuuliza hili jawabu ni tujue ni walimu gani wanapotosha na walimu gani wanaongoza kwa njia ya haki. Swali ya kwanza, nani mama ya Mariam? One first question. Question number 2, kuna kitendo fulani kilitendeka ambacho hicho kitendo ilitendeka kwa huyo mama ya Mariam ikawa ni chanzo cha Mariam kuzaliwa. Imeeleweka? Swali ya tatu ambao una haki ukitaka ujibu ama ukitaka uignore. Wale ambao wameficha jawabu la swali la kwanza na la pili wako na lengo gani? Natumai swali yangu imeeleweka. Thank you.
Imeeleweka kabisa. Sasa kwa dakika hizo 10 kwanza, kabla ya Muislamu, dakika 10, Ustadh Abubakar, hebu njoo uchunguze ujirani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, kwanza ni sikitiko letu kubwa kabisa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Jatani alikuwa ni muoga, akaogopa kuja kwenye ukumbi wa muhadhara, kwa maana alikuwa amejua mada ya siku ya leo ni kati ya Ukristo na Uislamu, ipi dini ya haki? Kweli si kweli?
Kweli
Akaona ile mada anaweza kujitetea ni kuhusu Yesu wa Biblia na Yesu wa nini? Wa Qur'ani.
wa Qur'ani.
Sasa tumuulize Yesu kuhusu Jatani. Huyu Jatani habari yake namna gani? Yohana 9:39.
Kitabu ni cha Yohana 9 39.
Ehe. 39. Inasemaje?
Hii hapa inasema 39 inasema, Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone,
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Yesu anasema amekuja ulimwenguni humu kuhukumu ili wale wasioona wapate kufanya nini?
waone.
Kulikuwa na vipofu kama vile Tomaso. Baada ya Yesu kuwafumbua macho wakafanyaje?
Wakaona.
Maliza.
Nao wanaoona
Eh. Nao wanaona kama Jatani.
Wanaoona wawe vipofu.
Ndiyo. Kumbe Jatani ni nani?
Ni kipofu, amepofuka.
Asante sana. Amepofuka. Asante sana. Kama Jatani ni kipofu, kwanza kabisa hajatuonesha Yesu kazaliwa wapi, ili tujue huyu Yesu wa Biblia ni Yesu wa kweli. Yesu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu habari zake? 19:19 Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
19:19 Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako nikupe mwana mtakatifu.
Inasemaje? Ehe. Ili Maliza.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajaniguza mwanamume yoyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Maliza.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema, haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, ndio tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha kuhukumiwa.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Na ili Maliza. Ndiyo. Teremka. Eh. Teremka.
Basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pa mbali.
Eh. Ndiyo. Maliza.
Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende, akawa anazana huku anasema, ningekufa kabla ya haya na ningekuwa niliyesaulika kabisa.
Ehe. Maliza. Laiti. Ndiyo. Maliza.
Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia, usihuzunike Mariamu, hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako.
Ikimwambiaje? Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Eh. Tulia. Kumbe Mariamu anamzaa mtoto katika chini ya shina la nini?
La mtende.
Mwenyezi Mungu anamwambia usihuzunike, tua jicho lako. Mwenyezi Mungu akamfanyia maji chini yake. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Asante sana. Sasa ndugu yetu anasema mtoto alilazwa katika hori ya kulia nini?
Ya kulia ng'ombe.
Nini maana ya hori? Nenda katika ukurasa 1229 kitabu cha Biblia, tuangalie nini maana ya hori.
Inasema hori maana yake maana yake ni mkono wa bahari,
Ndiyo. Eh. Ndiyo. Eh. Ala, kumbe hori ni mkono wa nini?
wa bahari.
Na pale alipozaliwa Yesu katika Qur'ani, Mungu aliweka nini chini?
Kijito chini yake
Kumbe hapo ndio hori ya nini?
ya kulia ng'ombe.
Yaani maana yake katika hori ya nini?
Hori ya kulia ng'ombe, wa bahari.
Yaani kwenye bahari, mkono wa nini? Asante sana. Ndio Mungu akamwekea maji chini yake. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hiyo utapata kwamba Yesu, Wakristo wote hapa na Jatani leo nakuahidi mbele Waislamu hapa, lau kama utatoa andiko moja katika Biblia Yesu akazaliwa wapi, tunakupa shilingi 5,000 bure. Kwa maana hauna na hawezi kujua Yesu kazaliwa wapi. Hakuna Mkristo anaweza jua Yesu anazaliwa wapi. Waislamu takibiri. Jambo lingine ametaka kutudanganya katika Luka 1:35 hapo, soma.
Kitabu ni cha Luka 1 35.
Ehe. Ndiyo. Hebu sikiza hapo ndugu yangu Jatani. Ehe.
Akasahau tuko makini.
Ndiyo.
Inasema malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Maliza.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Mwana, teremka, mwana aliye juu, teremka.
Tena tazama jamaa yako Elizabeti, naye amechukua mimba ya mtoto wa kiume katika uzee wake.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Tulia. Tunataka haya pale atapewa kiti cha enzi ya Daudi baba yake, Daudi baba yake.
32 nasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Ndiyo. Huyo atakuwa mkuu, Ndiyo. Maliza. Ehe. Nani? Ala, kumbe baba yake ni nani?
Daudi.
Ni Daudi. Kweli si kweli?
Daudi baba yake.
Tulia. Kumbe Daudi ndio baba yake, kweli si kweli?
Kweli.
Na kama Daudi ni baba yake, Daudi ni baba yake, kweli si kweli? Sasa maandiko yanasemaje? Qur'ani imeelezea vizuri. Je, Yesu maandiko yanasema nini? Mathayo 1:1.
Kitabu ni cha Mathayo 1 mstari wake wa kwanza Inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, wa Ibrahimu.
1:1. Inasemaje? Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndani. Ala, na mwana wa nani? Mwana. Ehe, endelea. Mwana wa nani? Ehe, endelea.
Abrahamu alimzaa Isaka, Isaka akazaa Yakobo, Yakobo akazaa Yuda na ndugu zake.
Ndiyo. Ehe. Tulia. Kwa hivyo andiko limeelezea vizuri ya kwamba huyu Yesu Ambaye kwamba yuko katika Qur'ani, tofauti ambayo yani Yesu yuko katika Qur'ani ni Yesu yule yule alizaliwa katika Biblia. Lakini ndugu zetu kuna mambo waliyatoa, akauliza swali, wapi Haruni? Haruni wa Biblia ndio Haruni ndugu yake Musa, ndugu yake Mariamu, kweli si kweli?
Ndio.
Sijauliza, sijasema kenye sijauliza.
Uliuliza nini?
Nimeuliza wapi Biblia ikasema mama wa Yesu Mariamu ni dada wake Haruni.
Asante, asante. Anauliza wapi katika Biblia, sio? Haruni ni dada yake Haruni ndugu yake Mariamu, kweli si kweli?
Ni kweli.
My statement is where is the Bible says that Mary, the mother of Jesus, the sister of Aaron.
Asante, mimi nakuja sasa hapo, tulia sasa. Ndio umeuliza swali. Ameuliza swali. Sasa mwalimu, kwa nini katika Biblia hakuna andiko hilo ambalo kwamba Qur'ani imeelezea, si ndivyo baba?
Ndio.
Si ndio? Sivyo ama sivyo?
Ni hivyo.
Tunakuja katika Yeremia 8:8 tumweke sawa hapo.
Kitabu ni cha Yeremia 8:8.
Ndio.
Inasema, mwasemaje?
Ndio.
Sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Maliza.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Ndio. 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 Hebu inua Biblia juu.
Hii hapa.
Kumbe Biblia kalamu yenye uongo yaandishi imefanyaje?
Imeifanya kuwa uongo.
Kumbe katika Biblia kuna nini?
Kuna uongo.
Ndio kwa maana hakuna ndugu yake Mariamu ambaye kwamba anaitwa Haruni, kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa sababu wamefanyaje?
Walidanganya.
Walitoa. Walitoa. Nenda kwenye dibaji hapo nikimalizia.
Kitabu cha dibaji ya Biblia inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Ndio. Ndio. Hiyo kazi yenyewe Ndio.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za Afrika ya Mashariki.
Ndio.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Yehova, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Ndio. Teremka.
Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo.
Endelea. Ndio. Endelea.
Pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe.
Ndio. Ndio. Endelea.
Tena na mengine kutengenezwa.
Kuna Endelea.
Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana.
Maliza.
Kwa sababu yako majina zaidi ya 3,500.
Ati majina ngapi?
Zaidi ya 3,500 yaliyotengezwa upya.
Enjefanyaje? Ala, kumbe majina yalitengenezwa wakatoa jina Haruni wakatengeneza Waislamu takbir.
upya, upya. Tena mwalimu, tena jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa fikiriwa kama kiitwe Maagano Mapya au Agano Jipya.
Waislamu takbir. Lazima Ndio. Asante sana mwalimu, nafikiri imefahamika. Yesu ambaye Nabii Isa aliyezaliwa katika Qur'ani amezaliwa katika shina la mtende. Wakristo wakakosa andiko, huyu Yesu wa Biblia kazaliwa wapi? Kweli si kweli mwalimu?
Ni kweli.
Kwa hivyo wakija hapa watupe andiko, Yesu wa Biblia kazaliwa wapi? Wacha regeshe mwenyekiti. Salamu alaikum. Alafu swali sasa mwalimu swali nimeulizwa hapa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwalimu amepiga dakika zake 10 vizuri, wa kuelewa ameelewa. Kuna swali ambalo Muislamu aliuliza, yuko ama ameenda? Ulisema waanze kina nani kujibu? Hebu akumbushe swali la kwanza. Mama ya Yesu ni nani? Sio mama ya Maria. Hebu.
Mama ya Maria ni anaitwa nani? Swali la pili ni kuna jambo fulani lilitendeka ambacho hilo jambo ndio chanzo cha Mariam kusaliwa. Atuelezee hicho chanzo ni nini. Na swali ya tatu ambao wanaweza ignore ama wajibu ni kwa nini jawabu la swali la kwanza na la pili huwa linafichwa?
Haya, kati ya Jaduong na nani atajibu hiyo swali wa kwanza? Jetani. Watu wanataka Jetani ajibu. Jetani, dakika 2 peke yake, dakika 2 peke yake ujibu. Ukishajibu tunaita Muislamu naye ajibu. Haya, tunyamaze, dakika 2 kwake Jetani.
Muuliza swali. Nilisema wapi Biblia mbona haisemi mama wa Mariamu? Biblia haisemi, ni kweli. Biblia haisemi, hakuna sura yote ya Biblia inasema mama wa Yesu mama yake ni nani na ama nani fulani. Hakuna.
Mama wa Mariamu haijatajwa ama babake haijatajwa kwa sababu hizo enzi Israel used to count their husbands. That's why Mary had to be pledged to Joseph. Joseph ndo lineage wake akaanza kutrace from the David, Abraham. That's why saizi Sheikh amesoma hapo genealogy of Jesus Christ. Genealogy ni ukoo kwa ufupi. That's why I can give that answer.
Ukoo wa Daudi.
Kukuwa mkweli ni vizuri.
Yes.
Amekuwa mkweli, amesema kwa Biblia. Tuko pamoja Waislamu?
Kuna ile
Haya.
na
Sasa we peana mic tafadhali. Kuwa na nidhamu eh? Kuwa na nidhamu. Haya, Ustadh Omar, njoo uwafundishe vizuri. Huyu anasema swali la kwanza, huyu upande wa Kiislamu tujibu. Haya.
Haya. Kwanza hajatani umefanya vizuri. Umesema mamake Mariam hujui mamake ni nani. Barikiwa sana. Kwa Biblia hakuna. Lakini genealogy mahali Yesu ametoka anaitwa mzao wa Yuda. Hebu mwalimu nipe Mathayo 1:1.
kitabu ni cha Mathayo 1:1 inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Abrahamu.
1:1. Safi. Ndio. Cha ndio. Wa nani? Teremka. Ndio.
Abrahamu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Ndio. Safi. Ndio. Safi.
Yuda akamzaa Peresi na Zera.
Hapa kuna Peresi na Sera. Ukirudi katika Mwanzo 38, hawa Peresi na Sera walizaliwa na Yuda, na Yuda alifanya zinaa, na ndio maana Wayahudi wawezi ita Yesu mwana wa Mariam, wanasema ni mtoto wa zinaa, kwa sababu Wayahudi wamegawanyika mara mbili. Unaona eh? Hawawezi wakamwita hivyo kwa sababu Peresi na nani hawa ni wana na. Hebu mwalimu nipe 38, asiseme maneno yangu. 38 yake ya 9.
Kitabu Mwanzo.
Mwanzo. Safi.
Haya.
Wayahudi hawawezi wakamwita Yesu mwana wa Mariam, wanaonanga ni mwana wa zinaa. Na ndio maana sisi hatuwezi tukasema hivyo, kwa sababu Qur'ani tutakuja kuweka haki. Twende vitu mwalimu.
Haya, 38 9 kitabu ni cha Mwanzo.
9. Safi.
Hii hapa inasema, inasema Onani alijua ya kwamba huo uzao.
Ndio. Onani Hebu enda 10.
10 inasema jambo hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye pia.
Ndio. Teremka. Hapa kuna mtu alikuwa anaitwa Onani na alikuwa na mwanamke alikuwa anaitwa Tamari. Mungu akamuua. Twende.
Yuda akamwambia Tamari mkewe.
Sasa Yuda akaambia huyo mwenye alikuwa na ameolewa na Onani, akamwambiaje?
Yuda akamwambia Tamari mkwewe, ukae mjane nyumbani mwa baba yako
Ndio. Yaani akaona huyo akae nyumbani huyu Tamari, twende.
hata Shela mwanangu atakapokuwa mtu mzima.
Yaani mpaka mtoto wa Yuda atakapokuwa mtoto mzima, twende.
Maana alisema asipate kufa yeye kama nduguze.
Nini? Asipate kufa kama Onani na Eri.
Basi Tamari akaenda akakaa nyumbani mwa babaye.
Ndiyo. Safi.
Siku nyingi zikapita,
Siku nyingi zikapita, twende.
akafa binti Shua mkewe Yuda.
Ndiyo.
Yuda akafarijika, akaenda kwa watu wake wawakatao kondoo manyoya huko Timna.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Ndiyo. Sasa huyu Yuda, na ndipo Yesu ametokana na huo ukoo. Yuda akaenda Timna kunyoa kondoo, nini inaitwaje ile manyoya?
Manyoya. Yeye na mwenzake Hira Mwadulami.
Safi. Ndiyo.
Huyo Tamari akapewa habari kusema mkweo anakwenda Timna.
Safi. Akaambiwa huyu Tamari, maana babake amemwambia wewe ukae nyumbani usitoke, kaa kule. Naye akapashwa habari, akaambiwa Yuda anaenda Timna, twende.
Basi akavua nguo za ujane wake,
Sasa yule mwanamke ule Tamari akavua nguo za ujana wake, Safi.
akajivika utaji, akajifunika uso, akakaa mlangoni pa Enaimu, karibu na njia ya kuendea Timna.
Ndiyo. Safi. Twende.
Maana aliona ya kwamba Shela amekuwa mtu mzima.
Ndiyo. Mwalimu wangu, kama utaenda pale chini, nataka hiyo jina Peresi na Zera, hiyo majina mawili na ambayo Yuda alifanya zinaa wakazaliwa wawili. Na tukirudi kwa Biblia, maskini ya Mungu, utaona Yesu katika vile Wayahudi wanasema, utaona uko katika tabani kubwa sana, maana wazazi wa Yesu huwajui. Na Muislamu ameuliza vizuri, anataka kujua mzazi wa Mariam ni nani. Hebu tuende huko haraka haraka juu naonyeshwa muda. 3:38 Qurani.
Kitabu ni cha Qur'ani.
Nisipoteze muda. Anzia 33.
Haya 3:33. Inasema 3:33, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi. Mwenye kurehemu. Safi.
Hakika Mwenyezi Mungu
Hebu sikiliza Jatani, hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu.
alimchagua Adam na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu
Jatani, sikiliza bana, na kizazi cha Ibrahimu
na kizazi cha Imrani babake Musa
na kizazi cha Ibrahimu babake Musa.
na Imrani mwingine
Jatani, sikiliza, na Imrani mwingine
aliye baba yake Mariamu, aliye baba yake Mariamu.
Rudia tena. Kwa hivyo Imrani ni babake nani?
Mariamu.
Jatani, ungetuambia babake Mariam ni nani? Qurani imesema Imrani babake nani?
Ni Maria, baba yake Mariamu.
Hiyo ni sura nzima ya Imrani babake nani? Mariam. 38 hapo hapo.
38 hii hapa.
Hey, sikiliza pale pale Zakaria, anzia 35.
Pale pale Zakaria. 35 hii hapa.
Hey.
Inasema kumbukeni aliposema mke wa Imrani baba yake Mariamu.
Kumbe Imrani alikuwa na mke. Imrani alikuwa na mke, mke wake akasema nini?
Baba yake katika kumuomba Mola wake.
Katika kumwomba Mungu, ndiyo,
Mola wangu, nimeweka nadhiri kwako,
akasema Mola wangu nimeweka nadhiri kwako,
aliyomo tumboni mwangu kuwa wakfu wa kutumika mambo ya dini.
Mke wa Imrani ni mjamzito, aliyeko tumboni mwako awe ni mja wa kutamka nini? Mambo ya dini. Twende.
Basi nikubalie, bila shaka wewe ndiye usikiaye na ujuae.
Ndiyo. Safi.
Basi alipomzaa alisema,
Basi alipomzaa akasema, ndiyo, ati nimemzaa nani?
Mola wangu, nimemzaa mwanamke, Mwanamke,
Na huyu ni mke wa Imrani anasema nimemzaa nani?
Mwanamke.
Twende.
Na Mwenyezi Mungu anajua sana aliyemzaa, na mwanamume niliyemfikiri kuwa nitamzaa si sawa na mwanamke.
Ndiyo. Ndiyo. Teremka.
Na nimempa jina Mariamu.
Ati amepewa jina gani?
Mariamu.
Kumbe kuna Imrani na mke wa Imrani wakamzaa nani?
Wa Imrani. Mariamu.
Waislamu takbir. Jatani, ungetoa hivyo, ungetuonyesha babake ni nani na mamake ni nani. Haujasoma Jatani, tukurudishe shuleni kidogo. Alafu maskini ya Mungu alitoa andiko na ambayo iko katika Isaya 7:14. Akasema hiyo Isaya inasema bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana na jina lake utamuita Imanueli. Maskini ya Mungu akasoma 1:23 Mathayo, ule ni utabiri, na ili utabiri utimie ungetuambia wapi Mariamu kamzaa Yesu kamuita Imanueli.
Short and clear.
Short and clear. Mimi narudisha mic kwa mwenyekiti.
Haya, Ustadhi Hussein, tuko pamoja Shetani aliitwa hapa ajibu swali na nani?
Ndio. sana Na Muislamu.
Akasema kwa Biblia hakuna andiko Hata moja.
hata moja.
Unajua kwa nini?
Ndio.
Mwalimu 22:29 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Ehe.
Mathayo 22:29.
22:29. Inasemaje?
Special dedication kwako Jatani. Inasema, Yesu akajibu akawaambia,
Ehe. Shetani Yesu anajibu anakwambia, wewe Shetani unapotea, mapotea, kwa kuwa kumbe Shetani hajui nini?
mwapotea, mwapotea, kwa kuwa hamyajui maandiko, Maandiko.
Takbir! Hebu nione Waislamu wangapi wamefika. Alafu Shetani dini gani?
Mkristo.
Mwalimu 15:18. Waislamu wangapi?
Waislamu ni wengi.
Waislamu ni wengi sana. Shetani ni Mkristo, inakuwaje? Na hapo nao katika nini?
waliolala Katika Kristo.
Wamefanya nini?
Kama hawa wa Kristo.
Wamefanya nini?
Wote Wamepotea.
Wamefanya nini? Kwa Kizungu tunasema wamefanya nini?
Wameloba.
Je, Je, Shetani wakati Yesu alikuwa hakuwa?
Wamelosti. Hakukuwa.
Amekuja baada ya nani?
Baada ya Yesu.
24:24 Mathayo, twende.
Inasema, Kwa maana watatokea
Inasemaje? Kwa maana watatokea kina nani?
Hawa.
Ehe.
Watatokea Makristo Wa uongo.
Watatokea wa nini? Kumbe Shetani ni Mkristo wa Takbir.
Wa uongo.
Hebu nione Waislamu wangapi wamefika.